Baada ya ile ajali ambayo waliipata kina Chino pamoja na wenzake ikapelekea pia kugharimu maisha ya memba mmoja. Sasa Chino ameweza kutuonesha maendeleo ya wale watu ambao walikuwa wamenusurika, akiwemo yule mzungu ambaye alifanya ngoma na Chino. Kabla tujaenda mbali, clip ya video unayoona hapo ni wakati wanamzika huyo kijana, ambapo Chino alijitahidi kutoka huko alikokuweko mapumzikoni hospitalini mpaka makaburini kwa ajili ya kumpumzisha kijana ambaye unamuona upande wa kulia, ambaye ndiye aliyeweza kupoteza maisha. Na Chino akatoa pole na salamu zake za mwisho kwa kuandika kwamba da, ndugu yangu, siwezi kuongea sana, lakini naamini Mwenyezi Mungu atakuweka sehemu salama na nazidi kukuombea sana mwanangu, na ndoto yako kubwa iliyosababisha mpaka tukapanga mipango mingi ilikuwa ni mtoto wako kipenzi uliyemwacha, na kuahidi hatupata shida kabisa ikiwa bado niko hai. Pumzika salama mwanangu, God knows the best. Kwa hiyo Chino ameahidi kabisa kwamba atatekea huyu mtoto na atahakikisha anapata yale malezi ambayo baba yake alikuwa ameyakusudia kuyapata. Okay, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao nao pia walikuwepo kwenye siku ya ajali. Of course ni mdogo kweli kweli. Kisha Chino akatupostia hii video kimuonesha akiwa anaelekea kwa ajili ya kufanya vipimo, kwa sababu kama mnavyoelewa yeye pia aliumia, na ukimwangalia vizuri mdomoni utagundua pia ana kidonda pale mdomoni. Kwa hiyo ametupostia hii clip ikiwa inamuonesha akiingizwa kwenye mtambo kwa ajili ya kuchekiwa chekiwa vizuri hapo, ambapo huo mtambo unaweza kubaini matatizo ambayo yaliweza kusababishwa katika mifupa. Unaweza kuona hapo fuvu linaangaliwa na okay, kwa upande wa Chino ameweka caption hapa pia ambayo inasomeka kwamba nawashukuru sana ndugu zangu wote kwa maombi yenu. Nimeshajicheki, kila kitu kiko salama kabisa, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru bosi wangu. Najua mengi nateleza, lakini unanisamehe na unakuwa upande wangu muda wote. Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa kipekee. Ulikubali kuvunja mkataba wako na kupata hasara kubwa kwa ajili ya kuja Tanga kuona na kutuona na kutusaidia. Nashukuru sana bosi wangu na nakupenda sana bosi wangu. Akamtagi Marioo na akaandika yote kwa yote tujifunze kushukuru, na asante Mungu kwa kunipatia nafasi nyingine ya kuishi, maana kwa hii chuma nilivyoangalia nilikuwa sitoboi hata kwa dawa. Na gari ambayo inaonekana pia iko nyanga nyanga, ameiweka hapo clip yake. Baada ya hapo akatupostia pia maendeleo ya wenzie, ambapo tunaona wengine wakiwa wanatembelea magongo kama hivi, mguu kidogo umepata mushkeli kweli kweli. Kwa hiyo huyu yeye bado anatembelea magongo, wakati Chino hakuumia sana, lakini anamshukuru sana Mungu kwa sababu yeye ametoka hivi alivyo, wakati wengine hali ni mbaya.
Kwa nini nasahau kama
Okay, sasa baada ya hapa Chino akatuonesha pia dansa mwingine naye pia akiwa anatembelea magongo, hali yake ikiwa katika namna fulani hivi ya maumivu, kwa sababu hao wawili wote ni mwendo wa magongo hapo. Lakini sasa vipi kuhusiana na yule mzungu? Tunataka kumuona mzungu pia ambaye ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava, ambapo amemshirikisha Chino. Chino amemshirikisha huyo mzungu ngoma yake moja, na yeye pia tutapata kumuona katika hii clip ya video ambapo wanaonekana madansa wakifanya mazoezi hapo. Yes, Chino yeye ndio pekee ambaye hakuumia sana kama ambavyo mmeona, ameingizwa katika mashine ya kufanyiwa vipimo na mafuvu, amini fuvu lake liko vizuri, mifupa yake iko vizuri. Of course alichubuka tu kidogo hapo kwenye mdomo wake.
The first one on the left side.
Naona kama mnavyoona, tuendelee kuwaombea ndugu zetu warudi katika hali yao, waendelee na kazi.
There is Mario.
So pray for Deus and Dogo Moshi and Lilo the time all the room.
Lilo. It's not even true.
Yeah, tell me.
Can you buy a brick?
What? Shisha, okay. One, which shisha? One, two.
Mbili.
Mbili. Mbili, you and what?
There's me and me.
Oh.
Okay, sasa hivyo ndivyo ilivyo na hali ndo iko hivyo kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kuona update juu ya kile kinachoendelea kwa majeruhi ambao walipatwa na ajali ambapo walikuwa wakielekea zao Tanga kwa ajili ya show, lakini kwa bahati mbaya wakakumbana na lori ambalo liliwasababishia ajali na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni member. Of course yeye hakuwa dancer, lakini alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao watu wa karibu wa Chino walikuwa wanamsupport Chino pamoja na wale wasanii wenzie, lakini ndo hivyo Mungu akawa amemchukua, lakini wengine waliobaki hali zao ndo kama ambavyo umeweza kuona hapo. Chino mwenyewe anaendelea vizuri na nadhani sasa hivi atakuwa anaendelea na kazi za kulijenga taifa pia, kitu ambacho ni kizuri. Tunamshukuru Mungu pia kwa hilo, kwa sababu wote wangeumia, sijui nani angewatekea wenzie, kwa sababu kama mnavyoona pale almost wote waliokuwemo kwenye ile ajali walipata majeraha makubwa makubwa, lakini mmoja pia amefariki, ila Chino bado yuko vizuri kiafya. Which is good thing. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha ni Chino kuweza kugundua kwamba kuna vitu amevikosea na kuna vitu amemkosea Marioo katika kuzungumza, katika kutenda, si mnaelewa eh? Kwa sababu kama mnajua ama kama ambavyo mnakumbuka kwamba Chino ni moja kati ya madansa ambao wametokea katika crew ya Marioo. Kwa hiyo Chino ni dansa wa Marioo na bado anaendelea kumuita bosi baada ya hii ajali, japokuwa hapo katikati alikuwa akifanyiwa interview na kuulizwa kwamba nani ambaye unaweza kumshukuru, nani amekutoa, basi amekuwa hataki kabisa kumention jina la Chino na kudhani ama kuona kwamba ni yeye mwenyewe ndiye ambaye amefanya juhudi na bidii kubwa sana mpaka kuhakikisha Watanzania wamemjua kwa ukubwa na upana zaidi, lakini akawa anasahau kwamba Marioo ndo amemuintroduce kwa Watanzania. Lakini sasa katika hii, baada ya hii ajali amejifunza vitu vingi na akapata pia wasaa kuweza kuomba msamaha kwa Marioo kwa vile vitu ambavyo ameweza kuvizungumza na vikamkosea Marioo ama vitu vyovyote ambavyo amewahi kuvitenda na vikamkosea Marioo. Of course sisi tunaona vitu hivi tu tunavyoviona kwenye media na mitandao, lakini hatujui huko nyuma ya pazia kuna vitu gani vikubwa zaidi ambavyo Chino amemfanyia Marioo ambavyo vimemkera, na of course Chino mwenyewe amefahamu kwamba kuna vitu ambavyo amevifanya sio vizuri kwa Marioo na ameomba msamaha, which is good, na hilo ni kubwa sana. Ukiachana na hilo, lakini kitu kingine ambacho nimekifurahia kutoka kwa Chino ni the way anawajali wasanii ambao wamepata nao ajali wale, the way anajitoa, anawaangalia, anawatembelea kama hivyo, na yeye mwenyewe alikuwa kwenye ajali. Unajua hata usipoumia kimwili, lakini kiakili tayari kuna kitu kidogo kinakuwa hakiko sawa kwa upande wako, kwa sababu unakuwa una kumbukumbu za ile ajali ambapo ni kitu kibaya. Unajua kitu kibaya kikiwa kina cross kwenye mind yako kila mara, pia inakuwa sio kitu kizuri, inasababisha wewe kuweza kufikiria vitu vibaya kila mara, inakumbusha kumbukumbu mbaya.
Pasipo kusahau kutagi Captain Morgan space.
Basi sawa, kwa hiyo sasa hivi tuendelee kusupport muziki wa Tanzania, tuachane na maneno maneno, tuachane na dhahania mbaya, kwa sababu nimeona baadhi ya comments za Watanzania wakiwa wanasema kwamba Chino, wanamshutumu Chino kwa ajili ya ajali. Sasa ndugu yangu, unamshutumu binadamu kwa ajili ya ajali wakati yeye hakuwa driver, bwana, yeye ameparticipate vipi kwenye hiyo ajali? So tuondokane kabisa na hizo mentality ambazo ziko hasi na tuwekeze nguvu yetu katika kuwaombea hawa watu waweze kurudi katika afya yao ya kawaida na waweze kurudi pia katika shughuli zao za kila siku, kwa sababu kama ambavyo unaelewa kwamba hawa watu bwana, sanaa yao sana sana iko kwenye miguu, hasa kudansi na nini, si mnajua eh? Sasa inapokuja swala la ajali kama hivyo, ina maana miguu inapata mushkeri, sijui katika kuruka itakuwaje? Manake mnawaona wakiwa wanadansi mara nyingi wamekuwa ni watu wa kuruka sana, kutumia nguvu nyingi sana, hasa katika upande wa miguu. Sasa ikipatikana ajali da.
Cheni tutambe vidume change vibe.
Basi mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema na tusiache kuendelea kuombeana mema kila wakati. Bye bye.
Change vibe, change vibe, change vibe, change vibe.